Mambo vipi watazamaji, kwenye kipindi chetu cha leo wajasiriamali, tunapenda kuzungumzia biashara ndogo ndogo ya pweza. Tuko hapa na kaka atatupa manufaa zaidi na atatupa maelezo zaidi. Hebu kaka, mambo?
Poa.
Tunaweza tukafahamu majina yako?
Ndio. Amos Jackson.
Amos Jackson.
Naitwa Amos Jackson Magaji.
Hivi biashara yako umeanza lini kuifanya?
Biashara yangu nimeanza tangia 2010. Na 10.
2010.
Eh.
Changamoto gani unazozipitia kuhusu hii biashara yako?
Changamoto ni nyingi.
Kama ipi unaweza ukatufafanulia?
Changamoto ni biashara. Haiko, yaani biashara inakuwa yaani kwamba haimtambui mfanya biashara. Biashara haimtambui mfanya biashara. Biashara inaitambua mfanya biashara anaitambua biashara.
Mfanya biashara ndo anaitambua biashara, ila biashara haimtambui mfanya biashara.
Mfanya biashara.
Sawa. Na una yani mafanikio gani unaopitia kuhusu hii biashara yako?
Mafanikio yapo. Kama yani mahitaji yangu muhimu napata.
Kwa mfano mtu anataka kuanza biashara, yani biashara ya pweza, awe na kiasi gani cha mtaji?
Kiasi cha mtaji ni yeye mwenyewe, baada akiwa na 50,000, akiwa na 100,000, unaona, kutokana na ofisi yake jinsi anavyotaka yeye mwenyewe.
Na maeneo gani ambayo mtu akitaka kuanza kuuza biashara ya pweza atafute sehemu gani au eneo gani pia la kufanya biashara hiyo?
Atafute sehemu ambayo yenye movement ya watu, yenye mzunguko wa watu, sababu hizi biashara za barabarani kama machinga.
Watu wanaposema kwamba pweza huwa inaongeza nguvu za mtoto wa kiume, hivi ni kweli au inakuwaje?
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, inaongeza nguvu mwilini. Yaani hata kama uko umechoka choka ukinywa supu unajisikia una nguvu.
Na watu gani ambao wewe unaopenda kuwauzia biashara yako?
Biashara yangu hii watu wote nawauzia.
Unaweza ukanipa kacholi na mimi niangalie ubunifu wako wa biashara au pweza?
Naweza nikakupa.
Asante sana, biashara yako nzuri, tunakuombea.
Asante.